Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, matumaini yangu ni mzima wa afya. Awali ya yote, mimi na wewe tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia pumzi na afya iliyokuwa tele, tumeweza tena kuona tena katika siku ya leo. Kwa pamoja tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ni katika mwendelezo wa kipindi chetu pendwa cha madrasa zetu, na leo nipo hapa ndani ya Morogoro, mkoa wa Morogoro. Bado nipo katika ziara hii ya madrasa zetu, nipo katika madrasa Mahdi Iman kitengo cha Qur'ani. Hapa katika Mahdi Iman wanahifadhisha kitabu kitukufu cha Qur'ani ndani ya usimamizi wa Sheikh Yahya Ramadhan Fimbo au kimwita Sheikh Kabwili, itakuwa imekaa poa. Jina langu ni Shaabani S Othmani, lakini nanitambua kama Shaabani Ladhi, mzee wa kudundadunda. Kameramani wangu wa leo ni Kahir, director ni ninaye hapa Hamadi Suleimani, pia ninaye bibie Zukra Abduli. Kwa pamoja njoo hapa tujipatie mambo tofauti tofauti. Na mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, hivi sasa nipo ndani ya Mahdi hii na hapa moja kwa moja hatutokaa sana, tutakwenda kusikia Qur'ani tukufu kama ufunguzi kuonesha kwamba tayari sasa kipindi chetu kimeshaanza rasmi. Hivi sasa ninaye hapa kijana Lukmani atakwenda kutufungulia Qur'ani tukufu katika siku ya leo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Unaweza kujitambulisha kwa faida imradi mtazamaji wa MUM Online TV apate kutambua kwa jina lako. Ni nani jina?
Luqman Suleiman.
Naam, Lukmani Suleiman, au utatufungulia Qur'ani tukufu. Karibu sana.
Asante. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan najmi idha hawa. Ma dhalla sahibukum wama ghawa. Wama yantiqu 'anil hawa. In huwa illa wahyun yuha. 'Allamahu shadidul quwa. Dhu mirratin fastawa. Wa huwa bil ufuqil a'la. Thumma dana fatadalla. Fakana qaba qawsaini aw adna. Faawha ila 'abdihi ma awha. Ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Afatumarunahu ala ma yara. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. 'Indaha jannatul ma'wa. Idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha. Ma zagha al-basar wa ma tagha. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Afara'aytumul lata wal 'uzza wa manata ath-thalithata al-ukhra. Alakumudh dhakaru wa lahul untha. Tilka idhan qismatun dhiza. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. In yattabi'una illa adh-dhanna wa ma tahwa al-anfus. Walaqad ja'ahum min rabbihimul huda. Am lil insani ma tamanna. Falillahi al-akhiratu wal-ula. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allahumma nawwir qulubana bil Qur'an wa zaid akhlaqana bil Qur'an wa najina minan nar bil Qur'an wa adkhilna fi jannati bil Qur'an. Ni kijana Lukmani ametufungulia sasa rasmi Qur'ani tukufu, na mimi kama kawaida yangu nikiwa ndani ya kipindi cha madrasa zetu huwa natembea na zawadi, na nitakwenda kumpatia zawadi, na zawadi yangu nikupatia basi nikwambie itakuwa ni siri yetu baina yangu mimi na wewe. Hii hapa. Mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, kama nilivyokujuza hapo awali ya kwamba ndani ya madrasa hii ni kitengo maalum cha kuhifadhisha Qur'ani tukufu, na hivi sasa nitakuletea watoto waliohifadhi kitabu kitukufu cha Qur'ani tofauti tofauti, na watakwenda kutusomea kile ambacho Allah tabaraka wa taala amejalia katika siku ya leo waweze mimi naye kutufikishia. Na hapa ninaye miongoni mwa wanafunzi huyo au mwa wanafunzi hao watakwenda kusomea Qur'ani. Karibu, toa salamu kisha ujitambulishe majina yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdurrahmani Joakimu, Nimehifadhi juzuu 3, nitakwenda kusoma Suratul Hashri.
Salamu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasullaha fa'ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. Law anzalna hadhal qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, alimul ghaibi wash-shahada, huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir, lahul asmaul husna, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard, wa huwal azizul hakim. Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, nadhani umejionea kijana amehifadhi juzuu 3. Allah Subhanahu wa Ta'ala mjalie kijana huyu aweze kuhifadhi juzuu 30. Na mimi kama kada yangu nitampatia zawadi katika siku ya leo, lakini pia nitakuletea tena kijana mwingine ambaye amehifadhi kitabu tukufu cha Qur'ani. Na mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, baada ya kusikia Qur'ani tukufu, lakini pia ninaye hapa ukhti Rahma Saleh, naye amehifadhi kitabu kitukufu cha Qur'ani, atakwenda pia kutusomea kile ambacho Allah Tabaraka wa Taala amemjalia katika siku ya leo. Basi usipepese macho yako, ungana nami Shaabani Ladhi pamoja tumpate kumsikiliza ukhti Rahma Saleh kile ambacho Allah Tabaraka wa Taala amemjalia katika siku hii ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu.
Kwa jina naitwa Rahma Saleh Omar, nimehifadhi juzuu 30. Leo nitasomea surati Yusuf. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Nahnu naqussu 'alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadzal qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان كان للإنسان عدو مبين.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يحل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. صدق الله العظيم.
Na mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, ni ukhti huyo ametusomea surati Yusuf. Ina faida kubwa nyingi sana sura hii, na tumefundishwa kwamba mtu unapokuwa na huzuni, majonzi, basi ni juu yako ukasoma surati Yusuf kwa mazingatio, basi utapata utulivu. Ina historia kubwa sana ikimuelezea Nabii Yusuf, lakini pia ni sura ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliisoma pindi alipotoka pale Taifu upande wa Mamani baada ya kupigwa mawe mengi, basi alisoma surati Yusuf. Na hivi sasa kama kaida yangu nitampatia kijana zawadi apate kufikisha upande kule wa pili. Kijana karibu, uje kupeleka zawadi kule kwa wote. Na njoo. Inshallah. Haya, peleka hii. Hii hapo weka hapa. Hii peleka kwa ukhti zawadi kampatie kule. Mashaallah. Mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, bado sijatoka upande wa maukhti kule, na ninaye pia Mwana Hamisi binti Ibrahim, naye ni amehifadhi kitabu kitukufu cha Qur'ani na atakwenda kutusomea kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia katika siku hii ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi binti Ibrahim, nimehifadhi juzu moja na leo nilikuwa napenda kuwasomea Suratul Kahfi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala. Wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina 'ajaba. Sadaqallahul azim.
Na mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, mimi na wewe tumepata kumsikia vizuri kabisa ukhti Mwanahamisi Ibrahim ametusomea Suratul Kahfi. Suratul Kahfi ina faida mbalimbali, lakini baadaye tutapata kuzitambua faida hizo za Suratul Kahfi na kwa nini utaona Ijumaa watu wengi wanaposti bwana usisahau kusoma Suratul Kahfi. Na kama kadangu nitampatia zawadi, na ninaye kijana hapa atakwenda kumpatia zawadi. Kijana njoo. Kwa maisha mzima. Apeleka zawadi, mashallah. Mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, kama nilivyokuambia hapa ni kitengo maalum cha kuhifadhisha Qur'ani, lakini pia wapo vijana ambao bado hawajafikia ile hali ya kuhifadhi, lakini wanajifunza jinsi gani ya kuhifadhi. Na ninaye hapa mwanafunzi Saidi Ali Jumanne atakwenda kusomea Qur'ani kile ambacho Allah Tabaraka wa Taala amemjalia katika siku ya leo. Karibu sana. Toa salamu hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ongeza sauti. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ongeza sauti.
Jina langu naitwa Saidi Ali Jumanne. Nimesoma juzuu 5.
Leo utatusomea sura gani hapo?
Leo nitasomea
Mujadala.
Suratul Jada
Mujadala.
Mujadala.
Toa sauti.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Alladhina yutahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum layaquluna munkaran minal qawli wa zura wa inna Allaha la'afuwwun ghafur. Walladhina yutahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'adhuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim wa qad anzalna ayatin bayyinat walilkafirina adhabun muhin. Yawma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Sadaqallahu al-azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni kijana huyu ametusomea kitabu kitukufu cha Qur'ani, na mimi kama kada yangu nitampatia zawadi katika siku hii ya leo. Hii hapa hii. Shukran sana. Mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, tumepata kuona na kusikia Qur'ani tukufu, lakini hivi sasa ni wasaa wa kwenda kupata kuona tena na kusikiliza maswali na majibu. Kipindi kinachofuata hivi sasa ni maswali na majibu, na mimi kama kada yangu Shaabani Ladhi, kila nikipita katika madrasa basi huwa naandaa maswali kadhaa na tunapata kuchangamshana ubongo na vijana hawa. Na swali langu la leo nitaanza kufungua nalo kutokana hawa vijana ni wamehifadhi kitabu kitukufu cha Qur'ani, basi na maswali ya leo yataendana na masuala zima ya Qur'ani. Swali namba 1 la leo litakuwa vipi? Vijana mko tayari kulisikiza swali eh? Si ndivyo eh?
Suratul Hashr ina aya ngapi na imeshuka wapi Suratul Hashr? Suratul Hashr ina aya ngapi na imeshuka wapi Suratul Hashr? Nani atakwenda kunijibia hilo swali? Nyosha mikono. Naam, Sheikh hapa amesema anataka kutujibia Suratul Hashr imeshuka wapi na ina aya ngapi. Karibu hapa, karibu mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Joakim. Suratul Hashri ina aya 24 na imeteremka Madina.
Naam, amepata amekosa? Takbir. Takbir. Na mimi basi mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV nitakwenda kumpatia zawadi hii hapa. Shukran sana. Mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, naelekea katika swali nambari 2, na swali nambari 2 basi nitauliza kama ifuatavyo. Suratu Yusufu imeshuka wapi na ina aya ngapi? Suratu Yusuf imeshuka wapi na ina aya ngapi? Nani atakwenda kujibia hilo swali? Suratu Yusuf imeshuka wapi na ina aya ngapi? Nitapeleka upande wa huku wa ukhti. Naam, ukhti hapo karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surati Yusuf ina aya 111 na imeteremshwa Maka.
Amepata. Takbir. Takbir. Basi kama kawaida yangu nami natembea na zawadi na nitamzawadia pale ukhti zawadi. Kijana mmoja jemedali aje hapa apeleke zawadi. Naam, shekhe anasema bwana mimi nipo, mimi ndo scout wa siku ya leo, nitapeleka zawadi. Naam. Kiscout anakwenda kabisa. Takbir. Swali nambari 3 litakuwa kama ifuatavyo. Ni sura gani inatuamrisha mimi na wewe tupate kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Nani atakwenda kujibu swali hilo? Ni nani nimchague atakwenda kujibu swali hilo apate kujipatia zawadi katika siku ya leo? Nitapeleka huku. Nani atajibu swali hilo?
Kwa majina naitwa Mwana Hamis binti Ibrahim. Sura iliyotuamrisha kufunga ni Suratul Baqara.
Takbir. Takbir. Nami basi kama kawaida yangu nitampatia zawadi na kijana wangu atakuja hapa scout anasema bwana nitapeleka zawadi. Kijana njoo bwana hapa. Leo kijana huyu pia nitampatia zawadi yake naye. Amefanya kazi kubwa katika siku ya leo katika madrasa zetu. Naam. Peleka zawadi kijana. Kule kule. Mashaallah. Kijana wangu bwana scout anasema bwana mimi kazi yangu hapa kupeleka zawadi. Ninaelekea katika swali nambari 5, ninaulizwa kama ifuatavyo. Qur'ani ina jumla ya juzuu ngapi? Qur'ani ina jumla ya juzuu ngapi? Nani atakwenda kutujibia? Qur'ani ina jumla ya juzuu ngapi? Karibu hapa Sheikh. Usiogope bwana mwalimu. Changamoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Salum Abdallah. Qur'ani ina juzuu 30.
Anaitwa Salum Abdallah. Qur'ani ina juzuu 30. Takbir. Na mimi basi nitampatia zawadi kijana huyu mashaallah. Akisha nao unahifadhi juzuu zote 30. Si ndivyo? Aya, shukrani sana. Mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, ninaelekea ukingoni katika upande wa maswali na majibu. Na swali langu la mwisho katika siku ya leo ni hili hapa. Ipi sura ya mwanzo kuteremshwa? Qur'ani imeteremshwa, lakini sura gani ya mwanzo kuteremshwa katika Qur'ani? Nani atakwenda kutujibia swali hili? Ipi sura ya mwanzo kuteremshwa? Nipeleke huku au nipeleke kule? Nani nimchague bwana katika siku ya leo? Mimi napeleka pale kwa ukhti pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Rahma Muidini Muhammad. Ni Suratul Alaq.
Takbir. Na mimi basi mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV nitakwenda kumpatia zawadi na kijana wangu yuko tayari. Kijana njoo tupeleke zawadi kule. Mashaallah. Takbir. Naam, shekhe peleka zawadi pale. Mashaallah. Njoo hapo.
Na mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, tumemaliza hivi sasa kipengele cha maswali na majibu, na ninaye kijana wangu amefanya kazi kubwa sana katika siku ya leo kunifikishia zawadi, na mimi basi nitakuwa mchoyo wa fadhila. Mtume anasema asiweza kushukuru wanadamu, basi mtu huyo kumshukuru Allah tabaraka wa taala asiweza, na asiweza kushukuru kichache, kushukuru kingi hawezi. Mimi namshukuru sana kijana huyu, na mimi nitampatia zawadi ya pekee yake huyu hapa. Takbir! Mashaallah. Na mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, kufikia hivi sasa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha madrasa zetu, na leo nilikuwa ndani ya MAHAD IMAAN kitengo cha Qur'ani ndani ya Morogoro, ipo chini ya usimamizi wa Ustadhi Yahya Ramadhan Fimbo au Yahya Kabwili hapa ndani ya MAHAD IMAAN. Jina langu ni Shabani Uthmani, lakini unanitambua kama Shabani Ladhi, mzee wa kudunda dunda. Kameraman wangu leo ni Kahiri, lakini director wa safari hii yote ni Ahmad Suleimani, lakini naye pale Zukra Abduli. Kwa niaba ya timu nzima ya MUM Online TV, tukutane katika siku nyingine ndani ya madrasa zetu. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.